Kesho na agenda hii kuombea ufahamu, lakini tuiombee katika mtazamo wa kuomba kutokee muunganiko au ushirikiano au ubia, ushirika wa fahamu zetu na Roho Mtakatifu. Fahamu wetu ufanye kazi katika shirika na Roho Mtakatifu. Tuombe integration, yani muunganiko, utendaji wa mchangamano na muunganiko wa fahamu zetu pamoja na Roho Mtakatifu. Nina maana kwamba ufahamu wetu ulivyoumbwa una ukomo katika kutenda mambo. Halafu kuna Roho Mtakatifu asiye na ukomo katika kutenda mambo wala katika kuelewa mambo. Sasa nataka huyu mwenye ukomo aunganike na asiye na ukomo. Ufahamu wetu wenye ukomo uungamanike katika utendaji pamoja na Roho Mtakatifu asiye na ukomo. Tutakuwa watu ambao hata dunia itashangaa nini kinatokea, kwa sababu yatatokea mambo yasiyo ya kawaida. Hiyo ndio siri iliyokuwa ndani ya Sulemani, alijulikana na akili nyingi. Simple kilichokuwemo ndani mwake kulikuwa na muunganiko wa utendaji wa Roho Mtakatifu ndani ya fahamu zake. Haleluya. Ndicho ambacho kilitokea kwa Stefano alipohojiana na watu. Biblia inasema kwamba hawakuweza kushindana na hekima ya huyo Roho aliyesema naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda kwenye kazi yako, ubora unaozaliwa hauwi wa kawaida. Ndio ilikuwa ndani ya Yusufu. Anafanya kitu, ubora wake kila mtu anaushangaa. Kumbe ni mchanganyo, ni ufahamu unaotenda katika integration na Roho Mtakatifu, katika muambatano na Roho Mtakatifu. Ndio agenda nataka tuiombe kwenye maombi ya kuanzia leo na kwenda mpaka kesho. Mmenielewa nachoongea? Haleluya, haleluya. Naomba tuwe na mafungu mawili ya maandiko tutakayoyatumia. Fungu moja limo katika Mithali sura ya 8 mstari wa 14 mpaka wa 16, 16. 14 mpaka 16. Anasema shauri ni langu. Huyu ni hekima. Kule mwanzo ukianzia mstari wa kwanza anasema mimi ni hekima. Hekima hali, hekima toi sauti na kadhalika na mengine yanayofuata. Na hekima ya Mungu ni Yesu. Haleluya. Sasa hekima nasema shauri ni langu na maarifa yaliyo sahihi. Sema maarifa yaliyo sahihi. Shauri ni langu na maarifa yaliyo sahihi. Mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Ufahamu ni kitu kina nguvu sana. Na ufahamu anajitaja katika Mithali saba, mimi ni ufahamu na mimi nina nguvu. Utakuwa na nguvu. Mungu akigusa ufahamu wako kwa namna ya kimungu, hapata kuwepo mtu mwenye nguvu kama wewe. Mungu akisaidia kanisa likapata hii ufahamu wa kimungu Gilgali, kutakuwa na nguvu ambayo sio ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasema mimi ni ufahamu na nina nguvu. Ili ujue kwamba nina nguvu, wakuu wote wanaotawala wakafanikiwa kwenye kutawala wanatawala kwa msaada wangu. Anasema kwa msaada wangu wakuu hutawala na waungwana, naam waamuzi wote wa dunia. Wale wote.
Tunaona wanaongea watu wanashangaa, huyu mtu ana akili ya namna gani? Mfalme anasema ni kwa sababu yangu ndiye anawawezesha kutawala kwa msaada wangu. Mstari wa 16 nasema kwa msaada wangu. Nimeruka kumbe. Mstari wa 15 nasema kwa msaada wangu wafalme humiliki na wakuu wanahukumu kwa haki. Kwa msaada wangu wakuu hutawala na waungwana, na waamuzi wote wa dunia. Wakiferi, unaona wanaferi kwenye ufahamu, na wanaofaulu wanafaulu kwenye ufahamu. Na mara zote ufahamu uliofaulu ni ufahamu uliochangamana na nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Tutasoma na andiko lingine liko katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 20, sura ya 13. Ile story mnaijua, mtaisoma wenyewe baadaye. Ngoja niwape mstari baadaye mtasoma wenyewe. Ni sura ya 13 kuanzia mstari wa 14 mpaka ule wa 19. Ile story ni story ya Elisha, alikuwa anaumwa. Alafu mfalme wa Israeli akaja kumlilia kwa sababu alizoea kuwasaidia Washami wakiwaonea. Sasa akamwambia, fungua dirisha linaloelekea mashariki, piga mshale useme huu ni mshale wa kushinda Washami. Akapiga. Akamwambia inamisha mishale, piga chini. Hakumwambia pige mara ngapi. Hakumwambia. Akamwambia tu piga chini. Alipopiga akapiga mara tatu. Elisha akakasirika akasema, ilikupaswa upige hata mara tano au sita. Sasa nini kingemfanya ajue ilitakiwa kupiga mara tano au sita? Nini kilitakiwa kimwambie ulitakiwa kuendelea? Wakati huyu mtoa maelekezo hajasema piga mara tano. Nini kilitakiwa kimwambie yule mfalme kwamba ulitakiwa usikomee tatu? Ufahamu uliochangana na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anakuambia Mungu kwenye hili anataka ufike viwango fulani, kutenda kwa kiwango hiki. Haleluya. Anataka uamini na utumie ujasiri, usiogope, endelea mpaka uone kiwango fulani. Vinginevyo ni vyepesi kusema imetosha hapo. Haleluya. Kuna kitu siku zote lazima kiwe kinakwambia, lile lililoko kwenye moyo wa Mungu yalifikia lote. Haleluya. Lile analokuwazia Mungu ni sawa unafanya, lakini hujafika. Nenda zaidi. Haleluya. Kwa ufahamu uchangamane, ufahamu wetu wa asili uchangamane na ufahamu wa Roho Mtakatifu. Hicho ndicho kingemwambia ili nishinde Washami niwakomeshe jumla jumla, takiwa kuendelea kupiga. Kwa sababu maelekezo hayakumwambia pige mara ngapi. Ilitakiwa msaada wa akili za mbinguni ndio umwambie endelea. Na ndicho nataka nikiombe hapa. Jina la Yesu. Kitatokea kwa jina la Yesu. Watatokea hapa watu wasio wa kawaida. Itatokea kazi sio ya kawaida kwa sababu ya hizo akili. Na kinatokea.